So I want to ask the people of Northeastern Kenya, Riggy G is your great friend. When mlivamiwa na askari ya Somaliland, I talked about it, wakaondoka. Hii pesa yenu inaibiwa na magavana na ma MPs na maseneta na ma MCA. I will be talking about it mpaka mpate haki yenu. You also are part of Kenya. And the 2010 constitution was very kind to the people of Northern Kenya. They had suffered a lot of marginalization for a very long time. The new constitution brought devolution to deal with that imbalance. Unfortunately, for 13 years, all that money has been taken by your leaders and invested in personal businesses in Eastleigh and South Sea. Somebody must talk to you, must talk for you. Na sisi tumejitolea kutetea nyinyi. Mimi nikimalizia niseme ya kwamba tung'ang'ane kabisa, msiogope, msiogope hata kidogo. Na sisi to strengthen political parties is good for democracy. Please strengthen Wiper. Na msichanganye Kalonzo. Mnamchagua alafu mnachagulia ya watu ya huko ya huko ya huko, watu hawasikiza yeye. Mimi ile shida nimepata na Kasongo na hasara, nilienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akaniambia nishuke. Sasa mimi nikaambiwa na wazee, wewe tengeneza gari yako. Wewe ndio driver na logbook ufungie upatie Reverend Dorcas akuwekee basi. Nyinyi mjenge chama ya Wiper. And the only way Kalonzo can succeed ahead in leadership ni akiwa na watu ya kutosha. MPs, governors, senators, MCAs and a Wiper so that he is strong. Akiongea na wengine hapo na nguvu. Lakini mnamchagua, mnawekea watu ya kila aina. Sasa kama hao wana MPs wengine wako kwa Kasongo, wanamlima. Ndio wanaambia Kasongo ati Ukambani haijafikisha kilo ya kutoa rais. Na ni Wakamba. Wanaongea juu ya jamii yao. Ati sisi Wakamba hatutaki kiti ya rais, hatujafikisha hiyo kilo. Sisi hatuko tayari kuongoza Kenya. Akina Kawaya. You must deal with those characters in the coming election. Mtadeal nao. Lakini Wakamba nyinyi mwache mchezo. Mimi naona nyinyi you are very good people. You are so kind. Kwetu wale wote wako na Kasongo, they are 68. Ikifika saa 2:30 watatangulia Kasongo nyumbani. Na nyinyi nataka wale wote wanapinga Kalonzo, wale wanampiga, mtawamalizana nao? Mtamalizana nao? Hii Kasongo anatusumbua sisi kutembea hapa. Wachana na yeye. Finally, wachana naye, wachana naye. Finally, mmesikia mambo ya Singapore? Ni uongo si uongo? Mumesikia mambo ya Singapore? Ni uongo si uongo? Mnajua ni uongo? Sasa pale kwetu wanakuja kesho hapo Nyeri, pahali inaitwa Kabiruini. Atakuwa na vijana 15,000. Kila mmoja watapewa 25,000. Hao vijana nimeongea na hao watu yangu. Mwambie hiyo 25,000 mkichukua msaidie wazazi kulipa school fees. Si ndio? Msaidie wengine kulipa hospital bill. Si ndio? Mpigie Kasongo makofi, akishaondoka mseme watano. Si ndio? Si iko namna hiyo? Lakini tumekubaliana akienda any other meeting akisema mambo ya Singapore, watu wanaanguka na kucheka. Wanamchekelea kwa sababu ni muongo. Na mimi nataka hata nyinyi Wakamba akija hapa na uongo mchekelee. Mtamchekelea? Tufanye practice kidogo. Tufanye. Nione kama mnajua kuchekelea mtu ya uongo. Haya, watu ya Kathiani, nimefika hapa. Mimi najua hamkunichagua, lakini nimejipanga na kina Kawaya na wengine, na mimi najua sijafanya kazi hapa Ukambani. Mambo ya maji bado, mambo ya barabara bado. Najua huyu Kalonzo naona apeleke nyinyi vizuri, kama angekuwa na mimi labda ningefanya kazi. Lakini msijali, nyinyi wa Kenya. Msijali. Najua hii maneno ya bottom up haijafanya kazi. Hiyo mpango ilikuwa jua kali kidogo. Sikuwa nimeiunda vile nilitaka. Lakini vile nimekuwa rais, nimepata wataalamu, nimepanga vizuri. Sasa watu ya Kathiani, watu ya Machakos, naomba mkiongeza mimi miaka 5, hii Machakos na Makueni itakuwa kama Singapore. Itakuwa kama Singapore.
Simuchekelee, itakuwa kama Singapore. Hiyo ndio dawa ya huyo mtu. Hakuna haja ya kubishana na yeye kwa sababu ni mwongo. Tumesikilizana Wakamba. Niagize maredio ya Wakamba tuzungumze masaa ya asubuhi ama ya jioni? Asubuhi ndio mnasikia maneno mkiwa fresh. Sasa huyu senator huyu Kavindu, huyu mama namheshimu sana, ni mama yenu. Mnapenda mimi? Mnanipenda? Mtu yote ananipenda hapa Machakos. Huyu mama nikifukuzwa ofisi aliitwa na Kasongo, akapewa milioni 20 anifukuze, akakataa. 20 million. So mimi ile mtu yote ananipenda, mpatie huyu mama kura aendelee kuwa senator. Kwa sababu sasa ukiona mtu anakataa 20 milioni, muungwana si muungwana? Mtamsaidia? Mtamsaidia? Na usilie mambo ya maharagwe na mchele na nini, mkule tu, lakini mkuwe careful. Pesa.